الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل. يقول تبارك وتعالى: واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. وقال: إن للمتقين مفازا. عباد الله، قال الله جلت قدرته لنبيه صلى الله عليه وسلم في شرف العلم: وقل رب زدني علما. فلو كان شيء أشرف من العلم لأمر الله جلت قدرته نبيه أن يسأله المزيد منه، كما أمر أن يستزيده من العلم. وكفى بهذا شرفا للعلم أن أمر نبيه أن يسأله المزيد منه. Enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala, Allah aliyetukuka amemwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na utukufu wa elimu amuombe ziada, akasema: waqul rabbi zidni ilma, nasema ewe Muhammad kwamba ewe Mola wangu nizidishie ilmu. Kingelikuwa kitu ni kitukufu, ni kizuri, ni kikubwa kuliko ilmu, pia Allah subhanahu wa ta'ala angemwamrisha mtume wake amuombe nyongeza ya kitu hicho kama alivyomwamrisha atake ziada ya ilmu. Katika hili inatosha kabisa kuonekana kwamba ilmu ni sharaf, kwamba ilmu ni kitu ambacho ni bora, ni kitu ambacho ni kitukufu, pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alimwamrisha mtume wake kutaka nyongeza au kumtaka nyongeza Allah subhanahu wa ta'ala. Katika aya hii tunaona utukufu wa ilmu. Asishikamana na ilmu. Ewe ambaye umekuja kutafuta ilmu, basi hakikisha unaitafuta ilmu, kwani unakitafuta kitu ambacho ni bora, ni kitu ambacho anakipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Pia upo katika ibada, tafuta ilmu, upo katika ibada, utafuta ilmu, tafuta ilmu, tafuta ilmu. Lakini pia ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala amekanusha kufanya sawa kati ya watu wake na watu wengine, kama vile ambavyo alivyokanusha Allah subhanahu wa ta'ala kutokuwa sawa watu ambao wanajua, watu ambao wana ilmu na wale ambao hawana ilmu. Waqala jallat qudratuhu: qul hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun. Sema ewe Muhammad, je, wako sawa wale ambao wanafahamu Na wale ambao hawafahamu? Jawabu ni la, ya kwamba watu hawa hawako sawa. Hapa tunapata utukufu na ukubwa wa wajuzi, wale ambao wana ilmu ya kisheria. Wa amma aljahl, na amma ya kutokujua, ujinga, kama huwa maalumun, kama inavyofahamika, daun, ni ugonjwa. Kutokufahamu ni ugonjwa, kama vile alivyohabarisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, ala inna shifaa al-ayyi su'al, tambua hakika ponyo ya kutokujua, ponyo ya ujinga ni kuuliza. Hapa tunapata ni namna gani katika utafutaji wako wa ilmu, vipi utaipata ilmu. Kile ambacho haukijui hakikisha unauliza. Faja'alahu da'an, Mtume sallallahu alaihi wasallam akajalia ujinga ni ugonjwa. Waja'ala su'ala ahli alilmi dawaan, na akajalia kuwauliza ahlul ilm, kuwauliza wajuzi kwa ndiyo ponyo ya ugonjwa huo. Falajab, na ajabu iliyoje ndugu zangu katika imani, miman ya'lam annahu jahil, kwa yule ambaye anafahamu ya kwamba yeye hajui, wayasbiru ala jahli, lakini anaendelea na kutokujua kwake, wala yatlubu alilm, na akawa hatafuti ilmu alladhi yusahihu bihi aqidatahu, elimu ambayo itasahihika kupitia elimu hiyo aqida yake sahihi, wayusahihu bihi ibadatahu, elimu ambayo itasahihika kupitia elimu hiyo ibada yake, wayusahihu bihi muamalatahu, elimu ambayo kupitia elimu hiyo itasahihika miamala yake anayofanya, miamala ya kibiashara, miamala ya ndoa na miamala nyinginezo. Yote haya yanapatikana kwa ilmu. Basi wewe ambaye umeshakaribia katika viwanja vya kutafuta ilmu, hakikisha unaitafuta ilmu, hakikisha unaitafuta ilmu. Ibadallah, fatalabu alilm wa ta'limuhu min a'zami sabilillahi jallat qudratuhu. Kuitafuta ilmu na kuisomesha ilmu ni katika njia kubwa, njia ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyetukuka. Wajaa an baadhi sahaba, imekuja kutoka kwa baadhi ya masahaba radhiyallahu anhum, idha jaa al-maut talib al-ilmi wa huwa ala hadhihi al-hali min at-talab mata wa huwa shahid. Masahaba baadhi yao nasema ya kwamba ukija umauti, ukimwijia umauti mtafutaji wa ilmu, na yeye yupo katika hali hii ya kutafuta ilmu, basi huyu mtafutaji wa ilmu atakufa hali ya kuwa ni shahid. Kwa tambua ya kwamba wewe upo katika jihad, yatakiwa upambane vilivyo, upambane sawasawa, upambane ukweli wa kupambana, usicheze, uwe ni mwenye kuitafuta ilmu, kwani upo katika njia ya Allahu azza wa jalla. Qala al-Khatib al-Baghdadi rahimahullah fi al-fiqh wal-mutafaqqih, ينبغي لمن اتسع وقته، ينبغي لمن اتسع وقته. Al-Khatib al-Baghdadi anasema katika kitabu chake Al-Fiqh wal-Mutafaqqih kwamba inatakikana kwa yule ambaye amepata wasaa wa muda, kama vile ambavyo umepata muda wewe, umetoka nyumbani umekuja hapa, unao muda tayari. Kwa yule ambaye amepata muda, basi inatakikana kwake yeye, wa aslaha Allahu lahu jisma, na yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa siha katika kiwiliwili chake, ana siha njema, si mgonjwa wala hana tatizo. Wahabbaba ilayhi alkhuruju an tabaqati aljahilin, na akampendelea Allah subhanahu wa ta'ala kutoka katika tabaka ya wajinga, ya wale ambao hawafahamu. Yani umetoka unakotoka hakuna wajuzi, ukatoka ukaja katika viwanja vya kutafuta ilmu kama hivi. Wa alqa fi qalbihi alazima ala tafaqquh fi ad-din, na Allah subhanahu wa ta'ala yule ambaye atakuwa amemuingizia azma ya kutafuta utambuzi katika dini, inatakikana kwake yeye ayaghtanima almubadarata ila dhalik, atumie fursa na kwenda haraka kutafuta Kile ambacho kimemleta katika viwanja vya kutafuta ilmu, awe ni mwenye kufanya haraka na kutumia fursa ya kuitafuta ilmu. Anafanya hivyo khawfan min huduthi amrin yaqta'uhu anhu, akiwa ni mwenye kuogopea kunaweza kutokea jambo likamkatisha kunako kuitafuta ilmu. Watajaddudi halin tamna'uhu an, na kutokea hali yoyote ambayo itamzuia kunako kutafuta ilmu. Kwa hiyo wakati ambao ana siha njema, wakati ambao ana fursa, wakati ambapo Allah amemchagua katika wengi wasiojua akamleta katika sehemu ya kutafuta ujuzi katika dini, basi afanye haraka kuitafuta ilmu. Waliyastamila aljidda fi amrihi, na atumie juhudi kubwa katika kutafuta ilmu. Wa ikhlasan niyya fi qasdihi, lakini pia awe na ikhlas, awe anakusudia kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, aitakase nia yake katika makusudio yake, asome kwa ajili ya kutoa ujinga katika nafsi yake, na asome kwa ajili ya kutoa ujinga katika nafsi za watu wengine, na asisome kwa ajili lengo aonekane ajue ya kwamba yeye anajua. Waraghbatu ila Allah fi an yarzuqahu ilman yuwaffiquhu fi, na muombe Allah subhanahu wa ta'ala amruzuku ilm, ampa ilm na muwafikishe kufanyia kazi katika elimu hiyo. Wayu'idhuhu min ilmin, na amuombe msaada Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na ilmu la yantafi'u bih, elimu ambayo hanufaiki nayo. Waliyahdhar, na achukue tahadhari, ay yakuna qasduhu fima yatlubu almujadalata bihi walmumarata bihi, na achukue tahadhari isiwe makusudio yake ya kutafuta ilmu ni kwa lengo la mijadala na mizozo. Wasarfa alhimam ilayhi, na kuielekeza himma yake, pupa yake katika mijadala na mizozo. Wa akhdha al-a'wadhi alayhi, na isiwe makusudio yake ni asome ili awe anapata mshahara, awe analipwa badali kwa yale ambayo aliyasoma. Haya ni makusudio yaliyokuwa ni mabaya. Itakiwa ni kutafuta ilmu awe ni mwenye kuitakasa nia yake, asome lillahi azza wa jalla. Ayuha at-talib, ayuha at-talib, ijlalu al-muallima wajibun, kumtukuza mwalimu ni jambo la wajibu. Wahtiramuhu wa taqdiruhu, na kumheshimu mwalimu ni jambo la wajibu. Wattawadhu lahu faradhun lazim, na kunyenyekea kwa mwalimu ni jambo la lazima. Wa maarifatu fadli ilmihi, na kufahamu ubora wa elimu yake. Wa shukri jamili fi'li, na kushukuru vitendo vya mwalimu anavyokufanyia katika kukufundisha, katika kukuadabisha, vyote hivyo ni kuvishukuru. Min makarimi shiyam, ni katika maadili yaliyokuwa bora ambayo atakiwa kusifika nayo mwenye kutafuta ilmu. Wayataadabu at-talib fi fadlihi wa ma'a zumalaihi, wayataadabu at-talib, na aadabike mtafutaji wa ilmu, fi faslihi, katika darasa lake, wa ma'a zumalaihi, na pia aadabike, awe na adabu pamoja na marafiki zake. Lianna fi dhalika tawqiran lililmi wa ahli, kwa sababu kufanya hivyo kuna kuitukuza ilmu na kuwatukuza watu wa ilmu. Qala Umar radhiyallahu anhu, ta'allamu alilma wa'allimuhu an-nas, jifunze ilmu lakini pia wafundishe na watu wengine. Wata'allamu lahu alwaqara wasakina, lakini pia jifunze katika hiyo ilmu upole na unyenyekevu. Watawadha'u liman ta'allamtum minhu, na jishusheni kwa wale ambao mmejifunza kwa wao, jishusheni kwa walimu. Waliman allamtumuhu, na jishusheni kwa wale ambao mtakaowafunza. Wala takunu jabbaratal ulama, na wala msiwe ni majabari kwa wajuzi, msiwe ni wenye viburi kwa walimu ambao wanakufundisheni ilmu. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam.
Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Ibadallah, ya talib, ewe mtafutaji wa ilmu, wa iyyaka wa kulla mizahin yurithu ad-dhaghina au yusqitu al-haiba, jiweke mbali na tahadhari na mizaha yote ambayo inarithisha chuki katika yule ambaye utakuwa unamfanyia mzaha. Jitahadhari na mizaha yote ambayo inadondosha heshima yako na heshima ya yule ambaye unakuwa unamfanyia mzaha. Walaysat al-izzatu fi husni al-bazza, na wala utukufu haupatikani kwa nguvu, walakinaha fil ilmi wal adabi wad din, lakini utukufu unapatikana kwa ilmu na kujipamba na adabu njema na dini ya Uislamu. Ibadallah, wal-lisan wazirul insan, wal-lisan wazirul insan, ulimi ni waziri wa mwanadamu. Fa in lam tajid qawlan sadida, ikiwa haujapata kauli iliyonyooka, taquluhu, ambayo utaisema, fasamtuka an ghairi sadadi sadadun, kunyamaza kwako katika kauli ambazo sio nzuri hazinyanyooka, basi kunyamaza kwako ndiyo kutengamaa kwako. Wala takun mimman yuibu wa yuab, na wala usiwe katika wale ambao wanaibisha na kuaibishwa. Wayukthiru sibab, usiwe katika wale ambao wenye kueneza matusi. Wayat'anu fil ashab, na wenye kutia dosari watu. Wala tubdi min aluyubi ma satarahu allamul ghuyub, na usidhihirishe dosari ambazo amezistiri yule mjuzi wa mambo ya ghaib, Allahu jalla qudratuhu. Usidhihirishe aibu ambazo utaziona kwa mwenzio, aibu ambazo amezistiri Allahu azza wa jalla. Ayuha talib, fi talabika alilm, katika kutafuta kwako ilm, ihris ala muhafadhati alharisin ala talabi alilm walmudhakarati ma'ahum, pupia kuchanganyikana na wale ambao wanapupa ya juu katika kutafuta ilmu na kufanya mraja pamoja nao. Famusahabatu alashkhas alharisin ala talabi alilm laha dawrun kabirun fi ish'al alhamas wa uluwi alhimma li talabi alilmi, kuchanganyikana na watu ambao wanapupa katika kutafuta ilmu, basi kufanya hivyo ni jambo lilokuwa kubwa katika kuamsha hisia, kuamsha hamasa na ujuu wa pupa katika kutafuta ilmu. Kwa maana ya kwamba ewe mtafutaji wa ilmu, suhubiana na yule ambaye anajua ni nini amekuja kufanya katika hivi viwanja vya kutafuta ilmu. Usisuhubiane na yule ambaye ni msusuwavu, yule ambaye si msikivu. Suhubiana na yule ambaye anajua nini amekuja kufanya katika viwanja vya kutafuta ilmu. Waqad shabbaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam aljalisa as-salih bihamil almiski, Mtume sallallahu alayhi wasallam amefananiza yule mwenye kukaa na rafiki aliyekuwa mema, amemfananiza na yule aliyebeba marashi ya miski. Imma an tabtaa minhu, yule ambaye amebeba marashi ya miski, ikiwa ni rafiki yako, imma ununue hiyo miski, wa imma ayahdiyak, na imma ikiwa ni rafiki yako akupe zawadi ya hiyo miski, wa imma an tajida minhu rihan tayyiba, na imma upate kutoka kwake harufu iliyokuwa nzuri. Kwa maana ya kwamba huyu rafiki mzuri kuna kitu kizuri ambacho utakichukua kutoka kwake. Ama yule ambaye ni kinyume chake, basi akamfananiza na mfua vyuma, ikiwa hatakuchoma kwa cheche za vyuma, basi utatoka na harufu iliyokuwa ni mbaya. Qala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, amesema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ziwe juu yake, itabiru rajula biman yusahib, mzingatieni mtu na mfahamuni mtu kwa yule ambaye anasuhubiana naye. Fa innama yusahibu ar-rajul man huwa mithluhu, hakika mtu husuhubiana na yule ambaye ni mfano wake. Wasuhubiana na rafiki aliyekuwa mzuri, yule mwenye pupa katika kusoma, mwenye pupa katika kutafuta ilmu, ufaidike na rafiki huyo.
Ibadallah, huna tawjihatun yudhakkaru biha talabatul ilm. Kuna tawjih, kuna maelekezo ambayo hukumbushwa kwayo watafutaji wa ilmu, la'allahum ya'khudhuna biha, huenda wakachukua hizi tawjihat, hatta yastafidu minha biidhnillahi ta'ala, mpaka wakawa ni wenye kufuata faida, ni wenye kupata faida kwa idhini Allah subhanahu wa ta'ala. Husnun niyya, bila kwanza takasa nia, kuwa na nia iliyokuwa nzuri, bihaithu yata'allam liinqadhi nafsihi min aljahl, soma kwa lengo la kuondosha ujinga katika nafsi yako, wa maarifati alkhair, soma kwa ajili ya kujua khairi, wal amalu bih, soma kwa ajili ya kufanyia kazi kile ambacho unakisoma, walibtiad ani shar, na soma kwa ajili ya kujiweka mbali na shari, kwani utazifahamu na utakuwa ni mwenye kuziacha. Na jambo la pili, aljiddu fi talabi alilm, juhudi katika kutafuta ilmu. Aljiddu fi talabi alilm, juhudi katika kutafuta ilmu, bi an yakuna jaddan fi taallumihi, awe ni mwenye juhudi kubwa katika kutafuta ilmu. Kuwa na juhudi katika kutafuta wa ilmu, na wala usizembee, na wala usiwe ni mwenye kulala sana, na wala usiwe ni mwenye kula sana. Hakikisha unapambana unaipata ilmu. Namba tatu, as-sabru ala talabi al-ilm, kuwa na subra katika kutafuta ilmu, kwani kuna mengi ambayo utakutana nayo yenye kukukwaza na kukutatiza, lakini as-sabru ala talabi al-ilm, subiri kunako kutafuta ilmu. Hifdhu al-awqat wa tanzimuha, lakini jambo la nne, kuhifadhi wakati na kuupangilia. Walistifadatu minha, na kufaidika kutoka katika wakati. Wakati wako utumie katika kutafuta ilmu na upangilie kwamba muda fulani unafanya kitu kadha na muda fulani fanya jambo fulani. Faidika na wakati wako wakati ambapo unasoma. Na jambo la tano, ad-du'a, ni dua ibadallah, ay yas'al al-ilma an-nafi', muombe Allah subhanahu wa ta'ala akupe elimu yenye manufaa, wal amal as-salih, na akupe matendo yaliyokuwa mazuri. Hizo ni taujihat, ni maelekezo ambayo biidhnillah azza wa jalla huenda yakakusaidia katika kutafuta kwako ilmu. Marhaban bikum, marhaban bikum, marhaban bikum fi yanabi'il ilm, karibuni sana katika chemchem za ilmu hapa katika markaz al-Imam al-Muzani al-Shafi'i rahimahullah ta'ala. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna 'ilma. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina 'adhaban nar. Qumu ila salatikum yarhamni wa yarhamkum Allah.
Unafuatilia channel ya Al Muzani Online TV. Ungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, ifahamu manhaji salafi kupitia njia ya wema waliotangulia.